Nini? Wapi? Wapi? Zaidi basi kusimama basi. Umefanyaje?
Wenyewe. Wenyewe. Odi. Karibu. Asante. Karibu. Asante, nawaona wenyewe wapenda nao. Pendezana.
Karibu Jessica.
Asante John, mzima?
Safi, mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Aya. Nimeleta mfagio jirani. Aya, nashukuru. Aya, poa. Hongera jamani. Mmependezana kweli. Asante.
Ah, wewe sasa. Ah, wake mtu wengine sio utakuta. Wewe kuona. Wewe wako.
Fresh.
Shwari.
Kama kawaida.
Mimi sikumezei watu. Hapa hapa la kuchana. Yule rafiki yako yuko nani? Nimemkumbuka. John. Yule pale. Hivi wewe yule rafiki yako yule Bushoke. Haki ya Mungu yule Bushoke. Yaani yule anafulishwa, anaosheshwa vyombo, anapikishwa. Haki ya Mungu yule Bushoke. Ndio nakwambia ukweli yule Bushoke.
Ujue nini Sengoto?
Msema
Wewe mapenzi huyajui. Wewe hata kuoa hujaoa.
hii. Afu wewe dogo unanifundisha mimi mapenzi? Mimi nimeoa mwanamke miaka 58. Mwembea. Ndio hapa katikati nataka nioe hapo. Kwenye miezi ya karibuni. Yule anafundisha nini Bushoke bwege yule? Wewe kama una uwezo muelekeze maisha.
Wewe wange nigie sabuni.
Sio unakaa tu kizembezembe eti oh. Hata nini? Wewe kama huna akili muda mwingine.
Sengoto sikia.
Nini?
Habari zako unazoongea na mimi naomba uje wakati hujalewa. Sawa? Alafu mimi nakuangalia angalia. Hivi wewe mbona unapenda kutufuatilia sana? Wewe unahitaji nini kwetu sisi?
Hivyo lakini
Samahani Sengoto nikuulize. Hivi umetumwa au umeagizwa?
nimeagizwa na babu yako.
Nisikilize nikwambie, usiniharibie siku.
Nenda zako wewe na siku wewe.
Sawa?
Yaani wewe
Kama unataka kuongea na mimi njoo wakati hujalewa.
sikiza kwambie, sina shida na wewe. Na siku utazijua wewe mwenyewe. Bora wewe. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume sio mseme. Sio anafulisha vyombo. Ndio usha siku na mwenyewe unaiga hivyo hivyo ujinga. Mwangalia watoto wadogo. Wanafanyishwa makazi ya kijinga. Mtu unakimbilia nini kwa mapema? Nende nende. Nimeisefu huyo. Hai mtoto dogo sana yani. Kisa wakimbilia ndoa tu unatuchukulia sisi wengine hatujui mapenzi. Mimi mwanamke alifulishe. Anzie wapi? Anzie wapi? Mimi anzie wapi? Kama sijompiga talaka 20. Hatujuani leo paka kwenye magari hamna kuombana nauli. Nika mmoja huyo mpumbavu kabisa. Sana.
Jioni wewe.
Mambo vipi?
Poa, mzima?
Mimi mzima. Maisha yanasemaje?
Safi, tunao sasa mageuka mtoto na baba pipi.
Si unajua mahaba tena. Nampelekea mke wangu.
Kwa mahaba gani? Huu ulikuwa na mapenzi John. Alafu mwanamke mwenyewe mbaya.
Mbele ya chezi nyuma ya tikisiki. Amekauka kama kisiki hivi. Alafu umempendia nini wewe? Au rangi imekudanganya? Chukua rangi adimu kama hizi.
Kama hii.
Eh, hii ndo rangi nzuri. Imekufurahisha?
Mm. Ah, nishakuzoea maneno yako Jessica, kwa hiyo hunisumbui.
Haya, hongera. Huo ni ubushoke tu Joni. Yaani hiyo ni pipi tu. Na hapo na kwenda kufua. Ah, msalimie bosi wako. Dukani.
Shemeji,
Niambie shemeji.
tena kuna kitu nimekumbuka. Ule mzigo wangu mbona hujaniletea jana?
Shemeji, jana mambo yalikuwa mengi. Kuna sehemu nilifuatilia mazingira yangu huko, sasa yakawa yameenda vibaya. Kwa hiyo nikakuta nimekosa pesa hata kukuletea ule mzigo wako.
Kama kawaida yako.
Ah, lakini nikiwepo mimi hamna kinachoharibika shemeji. Wewe mwenyewe unanijua. Alafu shemeji, kila siku nikija hapo wewe unafuma. Kila siku unavyokuja hapo wewe unafuma. Lakini nashangaa ukiuza haya mashuka pesa tugawani.
Yaani hizo hela za mashuka zitakapoingia tu hapa ndani, basi wewe mwenzako tayari kashazinyaka. Maana
Lakini anakusaidia kufuma.
kufuma ananisaidia. Saidia kufuma, kazi zote ananisaidia, na ndio maana mimi hata simnyimi. Maana akienda dukani ataniletea vipi vipi, si unajua? Nashukuru Mungu kwa kweli nimempata mwanaume wa ndoto zangu.
Ah, kiukweli shemeji, mapenzi yenu yanaenda vizuri. Yaani hata sisi ambao tupo pembeni inakuwa mfano kwenu nyinyi. Vizuri, mnapendana sana. Yaani nikwambie kitu shemeji. Maneno ninayokaa nikiongea na wewe basi hayatofautiani sana na maneno ambayo nikikaa nikiongea na rafiki yangu. Yaani rafiki yangu anasema kwamba alikaa akaomba dua akupate wewe. Na hisi na wewe ulikaa chini ukaomba dua umpate yeye.
Yaani hizo dua nimeziomba sana na bado naendelea kuziomba ili tu asije akaja akabadilika.
Ah, kwa hilo ondoa shaka, haliwezekani. Kwa hilo ondoa shaka. Sasa shemeji yangu, kama upendo unapewa, Mahitaji yako muhimu unapata, upewe nini tena? Hitaji lako uliloomba kwa Mungu umepewa, basi na sisi tunaomba hitaji letu utupe.
Hitaji gani?
Kuna lingine unafikiri? Ni mtoto.
Mambo ya mtoto hizo ni rehema za Mwenyezi Mungu.
Ni kweli shemeji, lakini kuna michakato lazima ifanyike hapo.
Sawa, michakato inafanyika na Mungu mwenyewe atakaposhusha rehema zake, mtoto akipatikana basi atakuja.
Alafu shemeji, kila siku nikija hapa na kuangalia tu na kuangalia, yani hata kufuma sifumi. Lete kwanza nikusaidie. Mimi mwenzako nafumaga. Wangu alikuwa ananifundisha ya shemeji. Unafikiri?
Chomeka sasa sindano hapo.
Unafikiri nitashinda? Sasa lakini mfumo huu mimi siwezi sana. Kuna ule mfumo mwingine wanaita majongoo. Nafuma mimi na mashuka yangu kama 7 hivi nyumbani pale nimefumiwa. Ila mimi mwenyewe
Labda akakufumia huyo wifi usiotaka kuja kututambulisha.
unafikiri shemeji basi nitaenda kuoa mbali? Mimi sitaki kwenda kuoa mbali. Mimi nataka nije kuoa katika ukoo wenu.
Sawa na maisha yako kila kitu. Ah, wewe. Subiri kidogo, samani. Samani dada, samani. Samani inajulikana kimaisha. Mtu ukipewa samani nawe unakuwa ndipo comfortable. Mambo
Poa.
usiogope, nimesevu. Sawa? Neno nao gumu. Samani tena. Mimi nataka kutuongee vitu vidogo, sio vingi sana. Mimi mwenzio kwa familia yetu tumezaliwa hao wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume. Sasa nikafikiria nipate wapi mwanamke. Nikaambiwa tafuta, nikatafuta, nikaangalia. Mimi nakupenda. Ndio. Mimi bwana nakupenda. Nakupenda huko, mimi nataka nikuoe. Wewe unaonaje hapo hivi? Ipo sawa hiyo? Yaani wewe copyright na mama yangu. Yaani unafana hivi. Pure, yaani hadi jina.
Kwa hiyo hicho ndicho nisimamisha hapa kuniongesha upumbavu wako.
Yaani mtoto mzuri ni upumbavu. Jamani. Hata ukiita majirani wanakuambia kabisa, huo sio upumbavu bwana. Mimi nakupenda kweli, haki ya Mungu.
Mpumbavu mkubwa yeye.
Hamna mtu. Asante mama. Asante sana. Yaani kwa hiki ulichonitendea, nitakuletea tu uje kuimalizia. Watu wameniona? Amna. Ni jamani, nimetoka kuogelea. Yaani wewe mwanamke, yaani haki ya Mungu vile nikikukuta, yaani lazima nikufanyie kitu kibaya. Alafu nikiulizwa kwa nini umetoka kuogelea unafuka nini, hata kinyanyuka kucheka. Wow. Asante. Asante mama.